Mdogo wangu, mpaka nimeamua kuja hapa nyumbani ni vile napiga simu kwa Vaito hapatikani, nampigia Debora pia hapatikani. Nakuja alafu hapa nyumbani nakukuta wewe tu. Sijui wengine wameenda wapi.
Haya maajabu. Na wewe baada ya muda ndio unakuja. Humu ndani nilikuwa naishi na Nelvis tu. Naye ameondoka jana. Kiufupi naishi peke yangu, familia imevurugika. Naye wifi Debora sijui yuko wapi. Kaka Vaito naye toka amesema ameenda Morogoro sijawahi kuwasiliana naye. Na wewe nilikuwa nakupigia simu hupatikani. Hivi baba akikuta hii hali atajisikiaje? Fanyeni mambo kama watoto wa kiume basi.
Mimi nina mambo yangu kibao ya kuyaweka sawa na sio kukaa kwanza kuiwaza hii familia. Kama Vaito ameamua kuitelekeza familia yake mwenyewe, msubiri babako toka London ndo aje mwambie huu upuuzi unaoendelea kwenye familia yenu.
Ukistaajabu ya Musa utayaona maajabu ya familia ya Mr. Tariki. Hii familia ina maajabu.
Ah, nilipita tu kuwapa hai. Acha mimi niende hivi, kuna harakati fulani naenda kuifukuzia na mwanangu. Ananisubiri. Haya, baki salama.
Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Nevis, tumepima vipimo vyote, unaonekana upo salama kabisa, ila pia hongera sana.
Asante daktari, nashukuru sana kwa msaada wako, maana hata hivyo nilikuwa sipo sawa kabisa.
Oh, usijali, ila hongera sana.
Hongera tena ya nini daktari?
Una ujauzito, nadhani ni wa wiki 2 mpaka sasa. Kwa hiyo fanya utaratibu uje ufungue kadi ya kliniki mapema.
Mungu wangu. Tena lazima Vaito ajue kuhusu hili, kwa sababu tazidi kuwa mbaya zaidi. Mungu wangu. Na kama manizo siwezi kumsingizia, kwa sababu muda mrefu sijafanya naye mapenzi jamani. Kwa hata kumsingizia mimba ngumu. Vaito.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inyange njanga inyange bodwayo. Inyange yanga inyange bodwayo. Inyange yanga inyange bodwayo. Inyange bodwayo. Inyange. Una mimba, si ndio? Unaweza Kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Hapana kaka, mimi sina mimba.
Ehe, hapa moja kwa moja tutakuwa naelekea hospitalini. Sasa huu ndo wakati sahihi wa mimi kwenda kuichukua ile fimbo.
Mzee, huyo muni atakuwa ni nani sasa? Yaani cha kufanya ni kwenda kwa Kaida na kutoa huo mchongo. Inabidi kuweka dau mzee, maana hivi hivi hatuwezi tukatoboa.
Kaka, unajua mimi sina amani hapa ndani ya moyo wangu. Sina amani kabisa mimi na mchumba wangu. Nimejaribu sana kumtafuta huyo boya, sijampata yani. Sina amani. Muda wote waifu anabaki kulia, simu yangu, pochi yangu. Lakini anachokazia sana ni pochi pamoja na ile simu.
Hela ndo kila kitu hapo mzee. Yaani tukitoa hela saizi, simu baadaye lazima ipatikane. Kwa hapo cha kufanya ni kwenda kwa Kaida saizi na kumpa hiyo pesa ili baadaye tufanikishe zoezi letu. Twenzao saizi tusipoteze muda. Maana tuna muda wa kupoteza hapo.
Mdogo wangu, nimekuita hapa, nataka kujua wifi yako anaendeleaje, maana kila nikimpigia simu hapatikani. Sijui tatizo ni nini, na mimi nikiwa sawa ndo nitarudi nyumbani.
Kaka, kiufupi wifi aliondoka bila kuaga.
Aliondoka bila kuaga? Aliondoka vipi sasa? Yaani mimi nafanya kila kitu kwa ajili yake. Yaani unajua haya yote yanayoendelea, mimi nafanya kwa ajili ya wifi yenu. Anaondokaje kihivyo yani? Hebu sema unatania basi. Sema unadanganya.
Ndio hivyo, hata mimi nina
Benatoto, baba yupo Tanzania sasa. Hapa kinachotakiwa inabidi uende airport ukampokee. Umeelewa? Halo. Sawa, naomba nitumie location mara moja. Mida.
Ah, basi. The game of love started over. Now.
Mana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Manyiwe na hisia sana, maneno yasikike, sauti ya kiume na filimbi wamelichika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, mana hili pigo langu limekuwa laana.